Vyote tupa kwenye dustbin.
Okay. Hii hapa dustbin.
Dozi ulisema ulimaliza lini?
Yes,
Dozi ulimaliza lini?
Dozi hii wiki ya pili nimemaliza toka nimemaliza. Ambao nilihesabu zile siku kwa maana ya mwezi na siku 15.
Mwezi na siku 15.
Ndio, mwezi na nusu. Ingawa changamoto kubwa ndio ilikuja kwenye ile wiki ya mwisho mwisho ile. Zile wiki mbili za mwisho mwisho sikuwa na tendency nzuri ya utaratibu wa muda. Kwa wakati mwingine unachelewa hii, wakati mwingine hii naikosa. Lakini kwa zile siku 30 nilienda vizuri. Ndio. Hapa mwili unasikia umefunguka vitu vingi sana.
Vitu vingi
Vimefunguka kwenye mwili. Kwa mfano mgongo. Siku moja nilikupigia, ulikuwa uko busy, nitaka nikufahamishe hilo kwamba wakati naendelea na hii kuna kitu nimekiona ambacho ni cha tofauti, kwamba kuna maumivu makali kidogo ya mgongo hapa chini. Na yale yalianza kama mwezi mmoja kabla. Lakini baada ya hapo yalipotea kabisa na hata sikuhisi tena chochote.
Kwa ni vitu vingapi vilikuwa vinakushughulisha?
Of course kwa kipindi cha hapo katikati sikuwa sana na kesi nyingi zaidi ya kujisikia kama uchovu. Kitu ambacho pia kiliondoka. Mwili unaanza kusikia kabisa yani umefunguka.
Kufunguka unamaanisha nini kabisa nikuelewe vizuri?
Yaani kufunguka kwake kwa maana ya kwamba mwili ule unajisikia kama umechoka, kama umefungwa fungwa. Yaani kama mtu ambaye amekula vitu fulani sasa vinamlewesha, vinamkosesha ile hali ya uchangamfu. Kwa ile hali iliondoka. Na yale maumivu nilikuwa nasikia kama ya mgongo yalipotea mara moja. Na yamepotea katika wiki ya kwanza tu baada ya kuanza kutumia dawa. Kwa mfano pia kuna fungus labda walikuwa wanakuja pembeni kwenye mapaja ambao mara nyingi walikuwa wanatokana na ule kutokujikausha vizuri. Lakini sasa hivi hata kama hujakausha vizuri wamepotea. Ndio.
Okay.
Ndio.
Kwa hiyo kutokujikausha kunaleta fungus, lakini vile vile umepotea.
Yes.
Hello. Hello. Salama, nina kazi kidogo mkononi. Ukinipa kama dakika kadhaa hivi. Ushauri wako nini?
Lakini pia hata kwenye swala la nguvu za kiume pia kipindi fulani zilikuwa zimeshuka. Ila baada ya kutumia, kwa sababu ndani ya ule mwezi sikuwa nimefanya. Nilishiriki kama siku ya 20 na mke wangu. Basi baada ya pale hata nilipoanza kushiriki kwenye 15 za mwisho, unaona kabisa uko vizuri. Ina maana kuna kama si niseme virutubisho vitu fulani mwilini ambavyo vilikuwa vimekosekana, sasa nahisi kabisa kuwa vimerudi.
Zimerudi.
Ndio.
Okay. Una wake wangapi?
Mke mmoja ninaye.
Mke mmoja.
Ndio.
Okay.
Ambaye naye pia nilimchukulia dawa siku ile ile.
Ulimchukulia?
Yes.
Kwa nini hajapima?
Kwa sababu mimi ndo nimefika leo nimepima. Hapa ndo naweza sema nimepata muda mimi kwa sababu nilikuwa kwenye harakati za mimi ni mwanajeshi. Kuna harakati zilikuwa zimetufunga funga hapa katikati. Kwa hiyo kidogo ukawa kumenikosesha nafasi. Lakini sasa hivi na yeye mwenyewe itabidi nije nimlete.
Okay.
Ndio. Na yeye ndo alipata muda mzuri sana wa kutumia dawa kwa sababu yupo nyumbani.
Yuko sasa yuko nyumbani.
Lakini sisi harakati hizi wakati mwingine upo kwenye kikao huwezi kuomba excuse. Na rafiki yangu mmoja tulikuwa naye kwenye kliniki Zanzibar. Kwa kweli amefurahi sana. Yeye ndo mtu wa kwanza kunitaarifu kwamba bana mimi sasa niko vizuri.
Na huko kwenu kesi ni nyingi sana hizi, kwa sababu gani?
Kwanza Zanzibar mimi nimefanya kazi tu mwaka wa 18 nimefanyia kule, lakini kwa experience nilionayo kutokana na unajua mazingira ya Zanzibar yametengeneza hali fulani ya uficho mkubwa katika baadhi ya vitu vinavyopelekea mtu kushindwa kuweza kujitokeza katika hali ya kutafuta nafasi. Sasa ule kama ujinga unaelekea zaidi kwa